Yes, ukizungumzia tamthilia ambazo ziliwapa watu muhaho, ziliwapa watu kukimbizana, ziliwapa watu fujo mjini, basi huwezi kuiacha kuizungumzia tamthilia ya Mama Kimbo. Mama Kimbo ni tamthilia ambayo ilihit, ilitrend na tamthilia ambayo ilitokewa kupendwa sana na watu wengi, na watu wengi walikuwa wakiifuatilia sana Mama Kimbo. Lakini ndani ya Mama Kimbo yupo Mama Kimbo mwenyewe, ambaye mama huyu ni msanii upcoming, naweza kusema ni msanii ambaye bado hakuwa tunamfahamu hapo mwanzoni, lakini tuliweza kumjua katika tamthilia ya Mama Kimbo, na ni kweli alifanya vizuri sana, alivaa uhusika wake ndani ya tamthilia. Lakini pia ni tamthilia ambayo watu wengi waliipenda, labda kutokana na the way ilikuwa ina maisha sana ya Kiswahili, ilikuwa ina uhalisia wa yale maisha yetu ya Kiswazi. Umbea umbea, huyu katokea huku kaingilia huku, huyu kafanya hivi, ule ukavaa kigodoro kimemporomoka kimedondoka, ule kaenda kukopa, haya hajalipa deni, kasutwa, kavutwa nywele, haya ule hajaoga kuanzia asubuhi yuko na kanga. Yani hayo maisha basi akawafanya watu tafarani, wakawa wanafukuzana na kukimbizana. Lakini bwana, nikujuza usichokijua ndani ya Mama Kimbo. Mama Kimbo alikuwa anacheza kama Mama Kimbo, lakini yupo mtu aliyekuwa anaitwa Zungu. Wengi wamekuwa wakiwaita watu wa aina hii kama albino, lakini nachotaka kukufahamisha ni kwamba albino au yule alikuwa anaitwa Zungu mle ndani na Mama Kimbo ni mtu na mume wake. Nasema ni mtu na mume wake, kwamba Mama Kimbo mume wake ni Zungu na Zungu mke wake ni Mama Kimbo. Wengi nafikiri walikuwa hawajui hilo, lakini naomba nikujuze kwamba hawa ni wapenzi, hawa ni mtu na mke wake, lakini hawa pia ni wazazi, kwamba wamezaa mtoto mmoja na ni mtoto wa kiume na ni mkubwa sasa hivi. Kwa hiyo ulichokuwa ukifahamu ni hicho kwamba hawa watu wako katika tamthilia moja, lakini ni mtu na mtu wake. Hiyo ni Mama Kimbo. Mama Kimbo pamoja na Zungu ni mtu na mtu wake.